Part 2 ya prank ya Msukuma kutelekeza mimba. Msukuma bwana, nilivyomprank leo mchana nikaambia kuna mtu analalamika umemtelekeza na mimba Geita. Nilivyomwambia mara ya kwanza alicheka akajua tunataniana. Sasa vivi alivyopiga simu analalamika ili anataka kulia, Msukuma alibadilika.
Mimi na mtoto nimemwacha Geita.
Yaani ana ujauzito umemtelekeza. Niko serious mimi. Kweli?
Tampiga.
Kweli?
Sasa mimi ujauzito mimi nimempa nani ujauzito jamani?
Hebu mpigie yule dada alikuwa amepiga malalamika mno. Simama hapo.
Mpigie.
Mimi sina serious kweli, amepiga malalamika mno. Mpaka ameenda serikali za mitaa huko.
Serikali za mitaa.
Halo.
Halo.
Mwajuma. Niko hapa na Remi. Sikiliza.
Ehe. Hebu nishangaze nishangae. Unasema nimekupa nini?
Niko serious.
Wewe umenipa mimba umeniacha na mtumbo mkubwa huku jamani. Yaani
Who are you? Who are you?
Sasa umenisahau.
Wewe mimi hivi dada.
Ametuma picha tumbo kubwa.
Mimi nimempa mimba mtu.
Ametuma picha WhatsApp.
Sasa haina shida, unasikia? Siwaga kuna DNA zinapimwa. Mimi mapenzi yenyewe sijai hata kufanya Geita, mapenzi tu mimi sijai kufanya. Hiyo mimba nimempa nani? Eh? Tuache tu utani.
Mdanganya mama Chanja, acha kumdanganya dada wa watu.
Sikia sasa ndugu yangu, sikia, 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 sikia. Haina haja, kitu kidogo, solution ndogo. Tunaanza kufanya kiwe kikubwa. Wewe si uko Geita?
Ameenda mpaka pale kwa majirani zako.
Majirani gani? Mimi naitwa nani? Si unanipenda? Unajua mimi ni mume wako, mimi naitwa nani? Tuachane na Remi achana na Remi wa kudeka. Hapo wewe mtandao ishi hakuna mtu anayejua hilo Remi wa kudeka. Remi wa kudeka si la mtandaoni. Niambie jina langu mimi naitwa nani? Hata majina ya utani.
Acha kumdanganya mama Chanja, Mungu atakulaani.
Mwanzo alikuwa anacheka. Nilivyoona mikono inazidi kutetemeka, nikaona nimwambie ukweli bwana, hiyo ni prank.
Mwajuma sijawahi kumsikia.
Yaani ameshtuka kweli maskini, pole. Pole.
Ah, mama sitaki. Sitaki wa mama wa hivi.
Wewe ni Mungu atakuhukumu Mungu wewe. Unanisingizia damu.
Na hata kama ni prank bado Mungu atakuhukumu mshenzi. Prank gani hizo? Ningekufa na pressure hapa nikafa. Wanangu nife nao bila kuwazaa.
Unakufa na wanao kiunoni. Pole pole pole.
Na ulikuwa serious kwa nikasema Mungu wangu leo nimekufa.
Najua ni DNA.
Sitaki prank za design hiyo, sitaki.